Sallallahu alayhi wasallam. Wa baad, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kurudisha shukrani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia kusali salati Ijumaa. Wale wengi katika sisi tumeshindwa kusali kutokana na sababu mbalimbali. Inshallah wale walioshindwa kusali basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi wafanye ibada inshallah. Ndugu Waislamu, wala hakuna cha kuongeza. Hutuba imezungumza kila kitu. Kwa sasa ni sisi hasa rika letu hili hapa, rika letu, mali kwetu tumeibeba, tunaona kitu kikubwa sana. Rika letu, wazee wa zamani alhamdulillah walitoa wakfu, na Nabii Zakaria mpaka waliomba dua wapate watoto wa kuwarithisha, kwamba washafikia uzee, wakiondoka hakuna mtu wa kusimamia dini. Wakaomba dua wakapewa, Mwenyezi Mungu akawajalia wakapata Yahya. Nabii Imrani aliomba dua lakini akapata mtoto wa kike Mariam, lakini akamtoa wakfu akawa anasimamia, lakini bahati na Mariam akaja akazaa Nabii Isa. Kwa hiyo hii masala haya sio kwamba yameanza juzi au jana, toka enzi ya mitume wengine, kurithisha, kutoa wakfu, mali. Kwa mfano hapa Dar es Salaam, historically Dar es Salaam ilionyesha ni mji wa Waislamu. Hii Dar es Salaam, Dar es Salaam, nyumba ya amani. Maeneo mengi sana ya mjini yametolewa wakfu, mengi sana. Misikiti ya mjini pale mengi sana ina majumba ya wakfu. Mtu afikiria kajenga jumba lake, lakini kaitoa wakfu. Juzi tumesikia hapo kwa kabidhi wa simu kuu wa serikali, msikiti wa Manyema, watu wamepiga 2 bilioni za wakfu. 2 bilioni wachukua makodi katika majumba ya wakfu, 2 bilioni, bilioni 2 imetolewa na serikali hapo. Watu wamekula huku na huku, kupelekana huku na huku, vikao, bilioni 1 imerudishwa. Sasa hiyo juzi na jana imejulikana, toka hiyo miaka ya nyuma watu wamepewa wasimamie wakfu, watu wanapiga, hawajui kwamba amri ipo, kwamba wanaweza wakatumia, lakini sio kwa fujo. Yes, unasimamia, unaruhusiwa kutumia, wewe ndio msimamizi. Hata katika sala la zaka, wewe unaishughulikia zaka, wewe una fungu lako. Sasa kwa hiyo wakfu, watu tuna mashamba, watu na viwanja, lakini tunataka tumiliki tu, tuendelee kumiliki tu. Kumbe maisha ya baadaye ni bora zaidi kuliko maisha haya ya kumiliki mali tu. Kila mtu ana eneo lake, kanunua milioni 100, anaamua kulitoa wakfu, manufaa yake ni makubwa zaidi ya milioni 100. Kwa sababu milioni 100 ni hapa duniani inapita, lakini ya akhera ni yenye kuendelea. Kumbe kujenga nyumba ukasema mimi naitoa wakfu hii, watu wanaopita njiani hawana pa kwenda, sio ukafikia gesti, heshima yako pengine inashuka kidogo. Lakini kumbe majumba ya wakfu ya Waislamu umetoa, umeweka tu msimamizi, mtu akija, bana, mimi naenda zangu Mwanza, unakaa.
Msimamizi unampa chochote kwa ajili ya kufanya usafi, mwekea maji na hivi basi basi. Sio kwamba jumba litajengwa hilo la wakfu watu kaeni, kila mtu akipita mle hamna usafi, hamna chochote, unakatwa. Kunakuwa na msimamizi, anasimamia, anasafisha, watu wanakuja makala. Na ikiwezekana uchangie chochote, unachangia. Kesho na kesho kutwa imewezekwa, lakini bati linavuja, inapatikana fedha ya kutengeneza bati isivuje tena. Kuna umeme, unaweka kidogo kwa ajili ya kuweka umeme. Kesho na kesho kutwa mwingine asije kakaa giza. Kwa hiyo cha kufanya ni kujitahidi. Uthman bin Affan, natoa mfano hapa. Yasemekana bali na kisima cha Roma ambacho tumeambiwa kwenye hutuba alikinunua, lakini kulikuwa na kisima tena Madina. Kisima anakimiliki Myahudi, anauza maji, anakimiliki Myahudi. Wayahudi ni watu wa kupenda pesa, kupenda mali. Uthman bin Affan akamfuata yule Myahudi, akamwambia bwana, tuingie ubia, wewe kisima chako thamani yake ni ngapi? Milioni 1. Basi mimi nakupa 500,000 na weka miliki 500,000, ni 50-50. Sasa katanguliziwa 500,000, Myahudi kakubali. Kumbe watu wana kumgeuka, kwa sababu alikuwa anauzia Waislamu maji. Wakubaliana, wakaingia mkataba kumiliki kisima pamoja. Haya bwana, leo zamu yako, chota maji uza, kesho zamu yangu, hivyo hivyo, siku moja mimi, siku moja wewe, siku moja mimi, siku moja wewe. Siku ya zamu ya Uthman bin Affan radhiallahu anhu, alikuwa anatoa maji bure, toa tu maji bure. Sasa watu wanajua kesho zamu ya Myahudi. Leo watu walikuwa wanachota maji mpaka akiba. Kesho zamu ya Myahudi, Myahudi asubiri watu wanunue maji, watu wanunue maji. Kwa sababu watu tayari wana maji, washahifadhi walopata bure. Myahudi akaona huu uzembe huu sasa. Mimi hapa namiliki similiki chochote. Bwana Uthman njoo bwana, mimi nakuuzia chote hiki. Uthman bin Affan akakinunua mali yake. Mwenyezi Mungu alikipa baraka kile kisima, watu wakachota bure, maji yanabubujika. Maji yanabubujika, yakawa sasa yakatengenezwa mifereji ya maji kuelekea kwenye mashamba ya mitende, na hayo mashamba alikuwa anamiliki Uthman bin Affan. Kwa hiyo watu wapata maji bure, na maji yale yale jinsi yanavyokwenda kama chemchemi yanaingia, yakatengenezwa mifereji, yanaenda kumwagilia mashamba yake ya mitende. Mwisho wa siku Uthman bin Affan akatoa wakfu mpaka mashamba ya mitende. Mpaka hii leo kuna hoteli moja kubwa sana pale Maka, kubwa sana hoteli imeandikwa Uthman bin Affan. Fikiria miaka hiyo toka enzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka leo, ile pesa iliyokuwa ikipatikana kwenye mitende na kiguzo ambazo tende zimetolewa wakfu, imejengwa hoteli moja kubwa sana. Sasa watu tena sijui 5 star, sijui 8 star, sijui hoteli kubwa sana inasimamiwa, pesa inaingia beti mali, watu wakienda kuhiji Maka wanapata kukaa katika hoteli tena kwa unafuu. Na mpaka leo fikiria miaka hiyo 1445 iliyopita mpaka leo wakfu unaendelea na vitengo vingine na vingine. Kwa hiyo wakfu wa kitu ambacho kitadumu, kama alivyosema Sheikh Salum khatibu hapo, sio katoa wakfu kula ubwabwa, watu wakala ubwabwa, sio wakfu, watu watakula ubwabwa basi basi. Wakfu wenye kuendelea. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoyaelezea mambo matatu yale, mambo matatu baada ya mtu kufa, sadaka yenye kuendelea, ndio akasema hivyo, sadaka yenye kuendelea. Lakini akaitaja pia ilmu, ilmu mtafabu.
Elimu yenye manufaa, yenye manufaa. Unasomesha kama walimu wetu. Sheikh hapa alhamdulillah ana wanafunzi kibao, Sheikh Salma ana wanafunzi kibao. Mashaallah. Kote elimu yote. Unawafundisha watu science wanapata riziki, unawafundisha watu biolojia, unawafundisha watu mathematics, physics, chemistry, histories, geographies, wanapata kwenda kuchimba madini watu wakawa hao hao hao. Wote. Hata useremala, fundi mwashi, yani yote hiyo ndio elimu yenye manufaa. Sheikh Aziz pale mtu wa gereji kawafundisha wanafunzi wengi sana gereji. Sasa hivi watu wanapata manufaa kutokana na Aziz. Wengi. Kwa hiyo elimu yenye manufaa ambayo imewafaa watu, imewafaa jamii. Na Mwalimu Ali baba, Mwalimu Ali kaanza kufundisha miaka na wanafunzi wengi Mwalimu Ali, Sheikh Ali pale. Wengi. Lakini akakitaja kingine, mtoto mwema. Yadu Allah. Yadu, huyo mtoto atakuombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume hakutaja mtoto mwenye kuswali, lakini amtaja mtoto mwema, yani yote hayo mema anatekeleza. Na lingine akawa baada ya kutekeleza hayo mema atakuombea dua. Ndio maana tunakaa siku nyingine hapa tunasema jamani, dua dua kwa wazee wetu waliotangulia, tunawaombea. Yani sisi tayari ni watoto wema. Na tunaitangaza hii kila mara ili kuwazoesha watoto wetu waje watuombee dua, na wao wataombewa dua. Kwa hiyo mtoto mwema tutampataje? Hapo ndio swala sasa. Mtoto mwema wa kuja kutuombea dua tutampataje? Tutamtoaje wakfu mtoto wetu aje atuombee dua? Huo ni wakfu kwa kumsomesha, kwa kumsimamia. Kumsomesha, unamsimamia, unampeleka madrasa, unampeleka skuli, madrasa unawapeleka, unawasimamia. Jioni akirudi, umesomeshwa kitu gani? Iki hapa, unafuatilia, unahakikisha na mwalimu, mwalimu una shida gani? Mimi uwezo wangu mdogo, lakini shilingi 500 ni hapa mwalimu. Si umetoa tayari? Pakipatikana wazazi 30 kwamba kila mara anampitia, kila wiki anampitia mwalimu, bana mimi na 500. Nafikiri mwalimu atakuwa amekusanya ngapi? Na yeye anapata moyo wa kufundishia mtoto mwema. Wewe unamsimamia, mwalimu anamfundisha. Kwa hiyo wakfu ni kitu kikubwa sana, kama khatibu wetu alivyokuwa ametuhusia. Tukae tufahamu, tusione shida ya kutoa mali zetu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awajalie wale wote ambao wanatoa kwa ajili ya kuendesha kheri. Wako vijana nawajua, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anawajalia, anatoa fungu lake ile hapa bwana, mimi kwa ajili ya kheri. Basi Mwenyezi Mungu amlipe mbadala inshallah, anamkubalie sadaka yake, amkubalie wakfu wake. Kuna sisi tunaweza tukajifundisha kwa kupitia wazee waliotangulia au vijana watenda kheri, tukajifundisha kutoka kwao. Tuna viwanja, tusione shida kusema jamani, mimi nina kiwanja changu, eneo lile hakuna madrasa, twendeni tukajenge madrasa. Ziko programu nyingi sana ambazo wewe unaweza kujenga msikiti au madrasa kama una kiwanja chako, ukajua eneo lile kidogo kuna shida ya madrasa au kuna shida ya msikiti, basi ukatengeneza program ya kuweza wewe kuna kujenga msikiti. Hapa tu tunaweza. Kuna uwanja huko, unaweza kutuambia, tukakutengenezea program. Tunakichukua kiwanja, tunakiangalia kina square mita ngapi, kina square mita kadhaa, tunataka kujenga msikiti Wa kawaida pengine wala hauswaliwi Ijumaa, pengine eneo lako sio kubwa, lakini watu wanapata kuswali swala tano. Unamwambia tu siku ya mita moja unakaa tofali ngapi? Tofali ngapi siku ya mita moja? Fundi kwa mfano, kuna mafundi hapo wanajua. Je, siku ya mita moja unaweza kuingia tofali ngapi? Kama 50. Basi yawa tofali 50 ni shilingi ngapi? 50,000. Haya, wewe na wewe mtachanga kwa ajili ya siku ya mita moja, kila mmoja shilingi 25. Unajikamua unapata 25,000. Kwa hiyo ukipata watu 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, tayari msikiti mnao. Muhimu watu watoe viwanja na wajue hiyo sehemu inahitaji hicho kitu, kwa sababu useme tuseme ngoja nikajenge msikiti katika kiwanja changu, wakati kuna misikiti mingine imezunguka pale. Kwa hiyo kitu kikubwa sana, kikubwa sana. Yaani mimi nashindwa hata kuielezea hiyo. Hii kitu hilo kwenye hutuba ya leo sina hata cha kusema, maana yake naona kama nazunguka zunguka tu. Maana kitu kikubwa sana kinazungumzwa. Kitu kikubwa sana. Na sitaki tena nikiharibu yani. Kimesemwa kwa undani kabisa yani. Kwa ni sisi yani tukae tufikirie kwamba maisha ya dunia ni maisha ya kupita, maisha na maisha ya akhera ni yenye kubaki. Basi ndio kubwa zaidi. Na kila mmoja ajitengenezee dunia yake, lakini asisahau akhera yake. Lakini kila mmoja ajitengenezee akhera yake bila kusahau fungu lake katika ulimwengu, katika dunia. Hilo kitu kubwa. Kwa hiyo inshallah hutuba imetoa kila kitu, imekiweka wazi. Ni sisi sasa tukae tufanye tafakur kwamba kumbe sisi twaweza kufanya jambo, twaweza kutoa, twaweza hivi kwa ajili ya maisha ya baadaye, kuliko kujikusanyia mali tu, baadaye mali zinakuja warithi wanakula mali, wengine wanaenda wanaziuza, wanapata mabaya na wanajengwa mabaa na nini, kidogo mtihani. Tunaona sehemu nyingi sana tayari watu wameuza sehemu, pamejengwa mabaa, pamejengwa makanisa, mtihani kabisa. Kwa hiyo tujitahidi sana, tuwe makini katika kutoa wakfu, na tutoe wakfu ili inshallah tumeweka akiba yetu kwa maisha baadaye. Hakuna ziada. Siku ya Ijumaa, siku adhimu, siku tukufu, kila mmoja anala kwake. Basi inshallah kila mmoja muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lile ambalo anataka kuomba. Ila fihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi مجيب.
على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا من. اللهم اعتق رقابنا عند آبائنا من النار. ربنا احينا بالله ولا تولنا وليا سواك ولا تجعل قلوبنا خالصا حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله.
الله ونعم الوكيل.
يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حسن الجنة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
والسلام.